Kama mnataka amani, shusheni huyo kijana, lakini mnachokitaka sio kitu kizuri. Tutaishi kwenye nchi kwa wasiwasi mpaka lini? Nchi yetu wenyewe tuanze kuogopa askari ambao mmetumwa kuja kulinda raia na mali zake. Mnalipwa kwa kodi za nani? Tuwafuate kufanya nini? Watamleta wenyewe. Ishu sio kuambiana vizuri yano. Ishu mshusheni kijana. Si mmelitimiza mloko mnalitaka? Si mmekuja askari kuandikisha? Ishu sio kusema mmemwambia vizuri, mmefanya. Si askari mmeenda kuchukua wanafunzi mmeandikisha? Ndio mlichosomea. Nyie si ni waandikishaji sasa ni mawakala. Tupeni huyo kijana mliomfungia. Naitwa Victoria Benson Swebe, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Kyela. Niko Ipinda, kitongoji cha Kafundo, kijiji cha Kafundo ambapo kuna uandikishaji. Tunaendelea na zoezi la uandikishaji wa wanachama. Kinachonisikitisha, tumeacha kuandikisha mawakala wa vyama na waliotumwa na serikali. Askari wanaenda shuleni kuchukua wanafunzi na kuwaleta kwenye vituo ili wajiandikishe. Wamechukua wanafunzi wa O-level, wamechukua wanafunzi kuanzia form 3, form 4 mpaka form 6. Wamekuja wameandikisha zaidi ya wanafunzi 200,000. Sasa wasiwasi wangu kwamba hii serikali inakokwenda, hatujaja uchaguzi na wenyewe tuna wasiwasi tena, umeshaingiliwa. Wamekuja kuharibu uchaguzi kimakusudi ili tu waje kuwatishia wananchi. Maana hiki kituo wamama wajawazito walikuwa wanakimbia kuona askari na magwanda na bunduki, wanakuja kusimamia wanafunzi wajiandikishe. Kwa nini kitendo ambacho leo anasuagwa na askari, anasimamia na askari wakiwa wameenda kuwachukua shuleni? Hofu yangu uchaguzi umeshaharibiwa kwa makusudi mazima na serikali ya CCM, kwa sababu wanatoa maelekezo, wenyewe ndio wenye nchi na wenyewe ndio wenye uandikishaji. Sasa sisi wanatuita ili tupoteze muda. Wanafunzi wote waliojiandikisha hapa, kama serikali itaona kwa sababu hawajatumia utaratibu, hawajaangalia hata vigezo vya miaka, sisi tunasema tunaweka pingamizi, hatuna imani nao. Au wanafunzi wakiwaondoa tu, basi na sisi tutatoa tamko kama chama kwamba tutafanyaje na hichi kituo kufanya uchaguzi, kwa sababu kitakuwa ni kitongoji ambacho tunaenda kuwasindikiza watu. Wametoa maelekezo kwamba wakimaliza form 6 watapewa mikopo bure na hawatanyimwa mikopo. Wale tu ambao wataipigia CCM watanyimwa mikopo. Kwa hiyo watoto wote wameshawishikwa kwa maneno mazuri ya kupewa mikopo, wataenda kuipigia CCM ili Chadema ikaanguke. Sasa hatuko tayari kama Chadema kwenda kuwasindikiza kwenye uchaguzi, kwenye hichi kitongoji ambacho wameweka maazimio yao ya kwenda kuwakopesha watoto endapo watawapa kura. Hatuko tayari kama chama. Kwa hiyo nimeliona mapema na nimekuja ni sehemu ya tukio, nina ushahidi wa maskari wanaochukua wanafunzi shuleni na wanawaleta kwenye vituo, na picha zao tunazo. Wametumia defender, mafuta ya serikali, na kijana wangu mmoja wamemchukua wameenda naye polisi. Ninasema hivi, ndani ya lisali moja au amerejeshwa na simu zake hazijazuliwa, kwa sababu wataenda kumtesa ili watoe video alizowapiga wakiwa wanachukua shuleni ili wapoteze ushahidi. Tunawajua askari wana shida ya kupoteza ushahidi tu, hawana jambo lingine. Kwa sasa huo ushahidi wasimwage damu ya mtu, kwa sababu wanaotuteka ni askari, wanaotuua ni askari. Hatutanyamaza mpaka siku ya kufa. Tusiposema tutauawa, tukisema tutauawa. Tuko tayari kwa kuuawa au kutokuuawa. Mungu akipenda tutakuja kuonana nao. Asanteni sana.